CCM oye! Watakaompigia kura ndugu Waitara wanyooshe mkono. Usiponyosha mkono we ni mchawi. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa kitaifa, katibu mwenezi, makada wa chama walioko serikalini, wananchi wa jimbo la Ukonga, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni mbunge wa CCM kutoka wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Ndugu zangu, tumekuja kuungana nanyi ili kuwaomba wananchi wa jimbo la Ukonga kumchagua ndugu Waitara.
Ziache zinatoka zenyewe.
Na zipo sababu za kumchagua Waitara za msingi kabisa, lakini wapo ambao wamekuwa wakimwongelea Waitara hawamfahamu. Mimi binafsi nimemfahamu Waitara mwaka 2008 akiwa katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Tanga. Huyu ni mtu mwenye msimamo. Leo wakati anaondoka CCM, aliondoka kwa sababu ya kutofautiana na viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi katika masuala ya msimamo. Yeye akiwa katibu wa vijana akajiunga na Chama cha Demokrasia, amekwenda Chadema. Ameondoka kwa sababu ameona yale aliyofikiri kule yako na zile sababu zilizomuondoa mwaka 2008, matarajio aliyoamini kwamba yanapatikana kule hajayaona. Ni kiongozi mwenye matatizo ya akili tu anayeweza kuendelea kukaa mahali ambako hawezi kutumikia wananchi wake. Huyo atakuwa ni kiongozi anayeangalia maslahi yake. Waitara ameondoka Chadema kujiunga CCM. Zipo sababu. Moja, kwa wakati huu sehemu pekee ambayo unaweza kuleta mabadiliko ni Chama cha Mapinduzi na wala sio kwingine. Zimekuwepo hoja kwamba CCM kulikuwa na ufisadi. Leo tuna mwenyekiti wa chama anayepambana na ufisadi, hana hoja ya kubaki Chadema. Tunahitaji serikali itakayosimamia rasilimali za wananchi. Chadema hawana serikali, CCM ndio wana serikali, lakini wamepata kiongozi anayesimamia rasilimali za wananchi. Mwita hakuwa na sababu za kubaki Chadema. Ndugu zangu, wanalalamika kwamba chaguzi ndogo ni gharama. Mfumo wetu wa demokrasia ndio unataka hivi. Kama zipo sababu za kutokurudisha kwenye uchaguzi mdogo, waambieni walete hoja bungeni, tubadilishe sheria. Mbunge akihama chama anahama na ubunge wake. Lakini mfumo wetu wa demokrasia wa sasa unamtaka mbunge kusimama kwenye chama chake. Anapohama chama lazima turudi kutafuta mandate kutoka kwa wananchi, ili wananchi waamue wanachagua CCM ama hawachagui. Ndugu zangu, wenzetu wamekuwa wakipita na Waitara anayajua matatizo ya kule, lakini tunachowaomba, tusaidieni kumchagua Waitara ili aongeze idadi ya wabunge wa CCM wanaoweza kuisimamia serikali yao. Wabunge wanaoisimamia serikali ndani ya bunge ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na sisi tunawaomba wananchi wa Ukonga mchagueni ndugu Waitara siku ya tarehe 16 ili aweze kuungana na jeshi la Chama cha Mapinduzi kuisimamia serikali iliyoko madarakani. Jambo jingine ambalo nitaka niseme, na hili litakuwa la mwisho, sio zile, unajua kwenye siasa tuna la mwisho na la mwisho kabisa. Hili ni la mwisho. Demokrasia huanzia ndani, huanzia ndani. CCM ndiye chama pekee ambacho kinaruhusu watu kugongana kwa fikra. Tunatofautiana maono, tunavutana kwa hoja, lakini ni kwa maslahi ya wananchi. Wenzetu hawana hiyo amri, hawana hiyo fursa. Hakuna uhuru wa kufikiri, bali kuna uhuru wa kupokea maelekezo. Whether unayakubali ama huyakubali, wewe katekeleze. Mtu mwenye busara hawezi kukaa katika mfumo wa namna hiyo. Na mimi nilikuwa namshangaa Mwita, unajua mule bungeni wakiwa wanapita kwenda kule kwenye benchi yao lazima wapite nyuma ya kiti changu. Nilikuwa nawaambia Waitara, mzazi hivi na unawezaje haya maisha? Anasema ngoja nipambane, inawezekana akatokea mabadiliko. Mwaka wa kwanza tukakaa, vipi kaka? Ngoja nijaribu mwaka wa pili. Wote waliotoka CCM kwa matumaini mwaka 2015 leo wanarudi, kwa sababu fursa pekee iliyoko Chama cha Mapinduzi ni ya majadiliano. Mnatofautiana, mnavutana, mnajadiliana hoja. Hoja yenye nguvu ndio inashinda, mnasonga mbele. Sasa hivi wanasema miaka 50 hatujamaliza matatizo. Hivi niwaulize, wangapi wameoa hapa? Waliooa wanyoshe mkono na kuolewa vile vile. Matatizo ya familia zetu tunamaliza siku moja? Kila siku tunatatua tatizo moja, tunasonga mbele. Miaka 50 ya uhuru wa nchi hii, matatizo ya Tanzania ya mwaka 70 sio ya leo. Matatizo ya mwaka 70 sio ya leo. Kila siku serikali ya Chama cha Mapinduzi inatatua tatizo moja baada ya jingine. Na sisi kule vijijini tuna umeme. Zamani umeme ulikuwa kwa Zungu Ilala, lakini sasa hivi umeme uko hadi kwetu Nzega. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaombe, mchagueni Waitara, sio kwa sababu ingine, kwa sababu kwanza atakuwa amepanda basi lenye uhakika. Aliwahi kuulizwa Raila Odinga, kwa nini unahama vyama vya siasa? Akasema vyama vya siasa ni sawasawa na basi ambalo lina dereva na konda. Ukiona dereva hakufikishi unakokwenda, unateremka, unapanda basi jingine ili liweze kukufikisha kwenye safari. Waitara aliomba kura kutatua matatizo ya wananchi. Ameona kule aliko hawezi kutatua matatizo ya wananchi, kaamua kupanda basi la CCM. Na sisi tunataka tuwahakikishie kero za wananchi wa Ukonga hazitojadiliwa ndani ya bunge na Waitara peke yake, zitajadiliwa na wabunge wote wa CCM, kwa sababu tunajua mna changamoto zinazowakabili. Mna changamoto za miundombinu, mna changamoto za maji, mna changamoto za barabara, na sisi tunaziona kwa sababu wote tunakuja maeneo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaomba kwa heshima, tusaidieni kutuchagulia Waitara ili aje aungane na sisi kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu matatizo ya nyumbani kwenu mnayatatua nyinyi. Kama serikali itakuwa na mapungufu, watakaoikosoa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana na washukuru, tunawaomba siku ya tarehe 16. Na mimi niwaombe watu wa Tume ya Uchaguzi, tendeni haki, kwa sababu wenzetu hutumia fursa kulalamika. Msiwape nafasi, kwa sababu CCM imejiandaa kushinda jimbo hili kwa halali. Narejea, tumejiandaa kushinda Ukonga kwa halali. Msiwape sababu za kutafuta huruma za kimataifa, msiwape sababu za kulalamika. Wajengeeni utaratibu, simamieni sheria, kwa sababu sisi namba tunazo, tuna uhakika wa kushinda kwa halali katika jimbo hili. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!